Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu adhim kabisa tukikifanya katika nchi ya Oman. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala mko nami Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, pamoja na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiya. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karam wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdu wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، وهو سيد الجن والإنس، وهو سيد العرب والعجم، وهو سيدنا مصطفى حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kwa niaba ya mtazamaji mpendwa, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba tunaingia sasa moja kwa moja katika maudhui ambayo tuliokuandalia kwa siku ya leo, mtazamaji mpendwa. Naam Sheikh, umetuandalia nini?
Akhui, chuki, chuki, chuki ni kuchukia.
Naam. Tayib. Naam.
Kuchukia huku kunaweza ukachukia kwa sababu umeudhiwa, au unaweza ukachukia tu kwa sababu umechukia bila ya kuudhiwa.
Naam.
Tutachambua mbili.
Tayib.
Chuki ya kuchukia kwa sababu umeudhiwa, umefanyiwa maudhi, umekerwa, ukachukia.
Naam.
Hii pia inasimamiwa na sheitani.
Tayib.
Sheitani anaingia pale ambapo unakuwa na hasira. Yaani nikizungumza chuki inajengwa kwanza na hasira, baadaye inatengeneza chuki.
Naam.
Hasira ni njia ya sheitani. Na unapopandwa na hasira, hasira ni lazima mtu ukiudhiwa utakuwa na hasira, na hii ndio haki ya kuudhiwa.
Naam.
Ukifanyiwa maudhi lazima uchukie, lazima uwe na hasira, lakini isipelekee hasira ile mpaka kwenda kwenye chuki, chuki ambayo unashindwa kuicontrol.
Tayib. Naam.
Matokeo yake shetani ataingia ndani, atakusababishia matatizo na madhara makubwa kwa sababu ya kuchukia.
Tayib, kwa sababu ya kuchukia. Namna gani sasa tukielekea zaidi katika chuki?
Chuki za wema, labda umeudhiwa au kuna mtu anafanya maudhi dhidi ya Uislamu, dhidi ya dini yako, au kuna mtu amemdharau mtume wako, au kuna mtu ameidharau Qur'an, ukachukia, ile ina haki ya kuchukia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi, ukiona ubaya unafanywa, kwanza utachukia, kisha ondosha kwa kutumia mkono wako.
Naam. Naam. Tayib.
Fa in lam yastati' fa bi lisani, huwezi kuondosha kwa mkono, tumia ulimi.
Naam.
Wakataze watu wanaofanya maasi, wanaofanya makosa kwa ulimi wako, ndio kuchukia kwake na ndio haki ya kuchukia.
Tayib.
Fa in lam yastati' fa biqalbi, hiyo sasa kama huwezi kutumia ulimi, basi tumia kuchukia.
Kono. Naam.
Lakini akasema wadhalika adhaful iman, kuchukia ni imani dhaifu.
Tayib.
Hapa pana mada kubwa.
Adhim.
Chuki unapoijaza katika mwili, lazima kiwango chako cha imani kitaondoka. Kama ulikuwa mswalina unafanya ibada, utaporomoka kiimani.
Naam.
Ukiporomoka kiimani, hasara tena kubwa sana. Sasa nazungumza hivi kwa sababu Mtume anasema wadhalika adhafu liimani, kuchukia ni imani dhaifu.
Naam.
We ukiudhiwa chukia, halafu tafuta solution uweze kutengeneza na kuondosha chuki yako. Kuna sahaba alitabiriwa pepo, si mtukufu sana, si katika masahaba 10, si katika masahaba wazito, si katika wale kwa karibu na Mtume, kwa sababu yule sahaba alikuwa hana chuki katika moyo wake.
Naam.
Ukimuudhi sasa hivi amekusamehe. Yaani wewe unafanya maudhi, lakini yeye anakusamehe.
Naam.
Kuna maneno Waswahili wanasema, maanake hizi chuki ziko katika kila upande.
Tayib.
Unaweza ukamchukia mumeo, unaweza ukamchukia mkeo, unaweza ukamchukia rafiki, unaweza ukamchukia ndugu, unaweza ukachukia kila mtu. Sasa kwa upande wa mke na mume, kuna maneno ya Kiswahili si ya dini, wanasema ukiona ndoa imedumu, basi kuna mmoja kajifanya mjinga.
Tayib. Naam.
Si ujinga. Yule ndiyo anatekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe huwe wafanyieni wema, watizameni kwa wema wake zenu au waume zenu, kaane nao kwa ihsan.
Naam.
Kwa hiyo usiweke chuki. Nazungumza haya, tuache chuki. Chuki zinajenga kitu cheusi, aswadul qalbi, moyo mweusi.
Tayib.
Moyo ukiwa mweusi kwa sababu ya kuchukia chukia, hatari, unaweza ukawa mwanga, unaweza ukawa ni jitu lenye roho mbaya kweli kweli, unaweza weka ukawa ndo kila kitu unachukia, mwisho hata nuru Mwenyezi Mungu anakuondoshea katika uso wako kwa sababu huna hata tabasamu, kila unachokiona unachukia.
Tayib.
Tusichukiane, tupendane, tuwe kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja shekhe, kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, kuna baadhi ya watu ambao mwingine anaweza akaamka tu asubuhi na mwingine si asubuhi, anaweza akakaa tu akawa anakuchukia chukia tu bila sababu, na wengine ndani ya ndoa. Ha?
Sheitan anakusababishieni nyinyi kuwa na chuki.
Tayib.
Umenifahamu? Kwa sababu Mtume ashasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa.
Tayib. Tayib.
Wewe ukitabasam tu kwa uso wa Muislamu mwenzio, Mungu anakuandikia umetoa sadaka.
Naam.
Sasa kwa nini umchukie? Tena hatari, mtu anasema fulani simpendi, yule Mardhia yule simpendi.
Tayib. Kabisa.
Unamuuliza akakufanya nini? Basi tu simpendi. Sheitani huyo.
Allah, subhanallah.
Sheitani ndo anakukontrol wewe umchukie Mardhia.
Naam.
Sheitani ndo anakukontrol wewe umchukie Watamaman.
Tayib.
Sheitani ndo anakufanya wewe umchukie mama yako.
Subhanallah.
Sheitani anakufanya wewe umchukie mke wako.
Naam.
Sheitani anakufanya wewe umchukie mume wako. Sheitani anakufanya wewe uwachukie watu wote. Kuna watu kazi yao chuki chuki, wanajulikana wao chuki chuki tu, kila kitu yeye anachukia.
Tayib.
Ukifanya jema anachukia, ukifanya baya anachukia, haeleweki.
Tayib, wanasema kwamba chuki binafsi hazifai, tuziacheni jamani. Shehe, kwa kumalizia kwa leo, kwa sababu ya muda, unatupa hadia gani au nasaha?
Alqalbi daula, alqalbi daula, nyoyo zina serikali maalum.
Tayib. Naam. Vipi?
Naam, ukisafisha moyo wako kwa kuto kuweka chuki na hasadi, kwa sababu chuki ni mtoto wa hasadi, ni mtoto wa uchawi, ni mtoto wa sheitani.
Naam. Naam. Tayib.
Hizi ni darajat katika daraja mbaya. Daraja ya kwanza, hasidi lazima achukie chukie ovyo neema za watu.
Tayib.
Daraja ya pili, anakuja kuwa mwanga na mchawi. Ukishakuwa hasidi sana, utakwanga tu, utapewa ungo na usingo, utakwanga tu.
Subhanallah.
Usijione kwamba labda ndio una shaksia, lakini kazi yako kuchukia chukia, mwisho utakuwa huna shaksia, utakuwa mwanga tu.
Subhanallah. Ha?
Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni darajat. Tuache kwanza tumuue mdudu chuki katika mioyo yetu.
Naam.
Mdudu chuki akikujia wa kuchukia chukia bila sababu watu, muondoe, hakufai huyo, atakupeleka pahala pabaya. Matokeo yako utakuja kujuta baadaye, kwa sababu unawezekana umefanya mambo mema mengi, yaumul qiyama unakwenda motoni kwa sababu ulikuwa ukichukia watu, ukichukia neema za Allah, ukichukia mambo, chuki zimekujaa bila sababu, unawachukia mpaka watu wema. Pengine unamchukia ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mungu anampenda, eti wewe unamchukia, utakuwa sawa?
Naam. Si sawa. Nasaha.
Turudi kwa Allah, tupendane. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, penda watu kile unachokipenda katika nafsi yako. Nafsi yako inapenda mazuri na Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda mazuri. Inna Allaha jamil, Mungu ni mzuri. Uhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Penda mambo mazuri, wapendelee watu mazuri, acha chuki. Usimchukie mtu bila sababu, eti kwa neema aliyokuwa nayo. Neema akipewa kapewa tu, hata ukimchukia yule anayo, usichukie. Mungu atakupa nawe neema.
Usichukie, Mungu atakupa na wewe neema. Natamani sana tuendelee na shekhe wangu, lakini wakati ni ukuta, hatuwezi kushindana nao. Asante sana Sheikh Salim Mardhiya kwa kutupa muda wako. Halikadhalika vile vile katika maudhui yetu ambayo tuliokuwa tumezungumza ni mwendelezo, kwa sababu uchambuzi wa mada huu ni mpana, lakini shekhe nimekukatisha kutokana na wakati, lakini inshallah tutakuja kuendelea tena muda mwingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Asante sana Sheikh Sultani Al-Mindhiri. Shukran sana, shukran sana Sheikh Muhammad Al-Jahdhami, halikadhalika Sheikh wetu Sheikh Abdurrahman, vile vile Sheikh Salim Kaka aliyekuongozea matangazo haya. Siku nyingine ni mimi Saleh Al-Barwi, na mimi nampenda Sheikh wangu inshallah, tusichukiane.
Tusichukiane, tuache mambo ya chuki.
Ya ahlan wa sahlan.
Mimi nakupenda kwa ajili ya Allah na wewe unipende kwa ajili ya Allah, mkono kwa mkono mpaka Jannatu Firdaus nuzula.
Amin ya Rabb. Inshallah, inshallah.
Acha chuki upate faida.
Inshallah. Asante. Shukran.